Karibu tena Movie Recap Swahili. Leo nakuletea bonge la movie ambalo linamhusu dada mmoja hivi, yani mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Elizabeth. Na Elizabeth alikuwa ni mwalimu, na ukimwangalia style yake na nini unaweza ukadhani ni mtu mmoja makini kinyama yani, lakini kumbe alikuwa mtu mmoja ambaye yuko careless na rude fulani hivi, unajua eh? Wakati mwingine alikuwa anatukana wanafunzi, anawamind na nini, na wakati mwingine akiona vipi anawawekea movie tu aangalie, yeye anaendelea na mambo yake. Na wakati mwingine ilihisika kama anatumia madawa ya kulevya hivi, na alikuwa anakunywa sana pombe, na alikuwa kama mlevi kinyama. Lakini alikuwa na ndoto moja tu kwenye maisha yake, kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa za kushazi. Na mipango yake ni kwamba akipata mwanaume tajiri atamnyonya utajiri wake wote kudadadeki. Manake huyu manzi huyu alikuwa ni gold digger, wauni wanasema. Sasa kuna wakati fulani hivi huyu manzi akawa amepata mtoto mmoja hivi wa tajiri ambao wakaanza kudate kipindi hiko, akawa amefurahi kishenzi yani, na akaamua kuacha kazi yake ya ualimu. Na siku hiyo ambayo ametoka kuacha kazi ya shuleni, anafika nyumbani kwake, anakutana na boyfriend wake pamoja na maza yake yule boyfriend wake, na mshikaji anamwambia kwamba oya, mimi sina mpango tena wa kukuoa. Na kwa sababu mwamba alikuwa ameshagundua kwamba Elizabeth alikuwa ni mwanamke ambaye anajali tu pesa za mshikaji, wala alikuwa hampendi wala hana kitu chochote kwa ajili ya mshikaji. Mwamba akawa anagundua kwamba mara nyingi Elizabeth anaiba pesa, mara anaiba pesa kwenye kadi yake, anaiba pesa kwenye wallet yake, anaenda hadi ofisini kwa mshikaji, anachomoa pesa kwenye draw. Na huyu manzi mwanangu hakuishia tu kuiba vitu vya mshikaji, lakini hadi chumbani kwa bi mkubwa yani wa mshikaji alikuwa anaingia na anaiba vitu yani. Elizabeth akaamua kujielezea pale sana ni kwa mshikaji ili mshikaji amsamehe, lakini mwamba wala hata kumsikiliza. Mshikaji kwa hasira nini akasepa. Oya, alipata stress kinyama yani, kwa sababu imagine ameachana na mshikaji na hana pesa, hana kazi kudadadeki. Sasa kipindi hiki akaanza kupiga simu huku na kule, anaomba kazi yani kila sehemu wanamkataa. Baada ya kujaribu sana kuomba kazi maeneo mbalimbali, ikambidi sasa arudi tu kule shuleni alikokuwa anafundisha. Akaamua kuendelea kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Ile siku ya kwanza tu ameingia shuleni akakutana na mwalimu mmoja hivi ambaye hawakubaliani kinyama, yani hawa wawili hakuna anayemkubali mwenzake. Wakatukanana pale, wakachambana kishenzi yani. Sasa siku hiyo alivyorudi shule, ameingia darasani kwake anakokuwa anafundisha. Wanafunzi wanasubiri aanze kuwafundisha, lakini wala ndo kwanza anaanza kula breakfast darasani kwa dadadeki. Sasa wanafunzi wanapoanza kulalamika kwamba tunaomba utufundishe, akawawashia TV na kuwawekea picha pale, na akawaambia hii movie itawasaidia kukuza akili zenu. Baada ya hapo kudadadeki akachukua zake koti lake akajifunika akalala darasani. Wanafunzi wakashangaa kishenzi yani. Na ulipofika muda wa lunch sasa, akakutana na rafiki yake ambaye ndo mwalimu pekee waliokuwa wanaelewana hapo shuleni, na wakawa wanakula pamoja nini, lakini akawa anamwambia mipango yake kwamba mimi sasa hivi nina mpango wa kwenda kutengeneza maziwa yangu, kuyafanya yawe makubwa ili wanaume matajiri wavutiwe na mimi. Sini na ama inaenda kumuonyesha mtu mmoja anaitwa Russell ambaye ni mwalimu wa michezo pale shuleni, na huyu mshikaji alikuwa anamtamani kishenzi Elizabeth, lakini Elizabeth hajawahi kumkubali mshikaji hata siku moja, kwa sababu mshikaji pia si unajua tena hana mkwanja. Sasa kuna siku moja kuna mwalimu mpya kama amekuja pale shuleni, mwalimu wa field, alikuwa anaitwa Scott, na huyu mwamba alikuwa ni tajiri yani. Sasa Elizabeth akaanza kuona hii ndo chance ya kujionyesha onyesha kwa mshikaji, akaanza kutafuta namna yani za kuwa karibu na mwamba bila kupoteza muda yani. Elizabeth akamwambia mshikaji kwamba mimi niko single, na mshikaji naye akasema da, yani mimi siku chache tulizopita nimeachana na girlfriend wangu. Na mwamba akatoa simu yake na kumuonyesha picha ya huyo girlfriend wake. Oya, Elizabeth akaona wivu kishenzi kwa sababu yule demu alikuwa ana nyonyo kubwa kishenzi rafiki yangu. Akasema da, na huyu demu alikuwa ni mkali kishenzi zaidi yake. Na hapo ndipo akawa amejua kwamba mshikaji anapenda wanawake wenye maziwa makubwa kudadeki. Sasa akaamua sasa na yeye aende akayatengeneze maziwa yake chap. Akaenda moja kwa moja mpaka clinic. Na sasa sini inamuonyesha akiwa anajaza fomu za kwenda kufanyiwa upasuaji wa maziwa kwenda kuongezwa. Upasuaji huo utamchukua dola 9,000 ambayo ni sawasawa na kama milioni 20 na ngapi hivi kwa madafu kudadadeki. Akaahirisha mpango wake. Kwenye akaunti yake hata dola 50 zilikuwa hazifiki yani. Hata laki alikuwa hana kwenye akaunti. Alafu itaka akafanye upasuaji wa milioni 20 na kitu. Puuzi kweli. Kufanya upasuaji anataka, pesa hana, nini anafanya sasa? Anaamua kwanza kuomba washikaji na kuomba marafiki zake wamkopeshe, lakini marafiki zake wote wanamjua, wanajua tabia zake na sio mrudishaji huyu, wanamkatalia yani. Kila mtu aliyemuomba alimkatalia. Baadaye sasa Ikabidi apige simu kwa boyfriend wake na kumwambia, bwana, inabidi unilipe dola 9,000 kwa sababu umenitumia na umeniacha tu hivi hivi. Jamaa akasema we mpuuzi nini? Akakata simu. Kaka mind kishenzi yani. Sasa siku inayofuata akiwa darasani na kama kawaida yake akiwa ameweka zake TV anasubiri muda uishe aende zake home. Mwanafunzi mmoja akamfuata na kumwambia, teacher, utaturuhusu tuoshe gari yako? Leo tuna event ya kuosha magari hapa shuleni. Lakini wala hata Elizabeth alikuwa amsikilizi udogo yani. Yule dogo akamwambia kwamba mwaka jana katika event hii tulitengeneza kama dola 6,000 hivi. Oya, Elizabeth akashtuka, 6,000? Ehe, niambie hiyo kazi inafanyikaje? Maana kama ameshajua hapa kwamba nimeshapata maziwa kutoka kwa hao watoto, hii hela ni yangu. Na hiyo event sasa kila wakati ilikuwa inasimamiwa na mwalimu. Sasa ikabidi muda huo huo akimbie moja kwa moja mpaka kwa principal, yani mkuu wa shule, kumwambia kwamba naomba umtoe mwalimu ambaye anasimamia event ya kuosha magari, naomba mimi nioshe magari, nisimamie hiyo event. Mkuu wa shule hata bila kusita akamwambia haya, hamna noma. Asubuhi iliyofuata sasa, siku ya kazi yenyewe, Elizabeth akawa amekuja kudadadeki, amevaa nguo za kuonyesha kila kitu kwenye mwili wake. Na hapo ndipo alipoanza kuosha gari kimahaba vibaya mno. Anajirusha kwenye gari nini, yani mambo kibao. Wanawake walimind, lakini wanaume kudadadeki walifurahia ile mbaya alichokuwa anakifanya Elizabeth. Oi, hadi polisi mwanangu akapagawa. Polisi akaenda moja kwa moja akagonga gari kwa sababu alikuwa anamwangalia Elizabeth alivyokuwa hot. Oya, wanaume wakawa wanampiga hadi tipu blaza, wakawa wanampa hela za kutosha yani, zaidi hata ile hela ya kuoshea magari ya kawaida. Na katika ile kazi sasa waliweza kutengeneza dola 10,000, si mchezo eh? Na akaamua kuchukua nusu ya ile hela na nyingine sasa kuipeleka shuleni. Lakini Amy aligundua nini kilichofanyika pale. Akaamua moja kwa moja kwenda kwa principal na kumwambia nini yule Elizabeth amefanya. Na kumbe principal alikuwa chooni mwanangu, anakata gogo. Amy akawa amemfuata huko huko, hakujali, maana yeye alitaka kupeleka tu taarifa kwamba huyu mwanamke amefanya hivi na sasa anatakiwa kupewa adhabu. Lakini principal akamwambia, mimi siwezi kumwadhibu kwa sababu sina evidence yoyote, sina ushahidi. Nipe ushahidi tunamwadhibu. Sini na ama na kupeleka siku ambayo kulikuwa ni siku ya visit ya wazazi. Wazazi walikuwa wanakuja shuleni kuja kutembelea na kuangalia maendeleo ya shule. Na muda huo sasa Elizabeth akiwa darasani kwake, wazazi wamejaa darasani wanamhoji. Wazazi wanamwambia kwa nini haufundishi watoto wetu? Kwa nini unawekewa movie tu? Na Elizabeth wala hana hata cha kufanya. Amekaa juu ya meza amerelax tu. Anaambia wazazi wala msijali, watoto wenu hicho ndio wanachokielewa zaidi kuliko masomo. Kuna mshua mmoja mwanangu akawa amemtamani Amy. Na baadaye sasa muda wa kuondoka akampa dola 200 na kumwambia tafadhali naomba uwe karibu zaidi na mwanangu, muangalie zaidi mwanangu, mpe attention. Na hapo ndo akapata idea kwamba oya, ngoja nionane na kila mzazi anipe pesa. Akaonana na kila mzazi akajifanya mtu mwema sana. Kila mzazi akawa anampa mkwanja rafiki yangu. Akawa amekusanya hela ya kutosha, ikawa imebaki dola 2,000 tu ili aweze kutimiza hatua yake ya kwenda kuongeza maziwa yake. Lakini sasa siku zilizofuata wala hakuwa anafanya chochote darasani kama kawaida yake, aliendelea na maisha yale yale, na pia aliendelea kumkataa yule mwamba, lakini wakaanza kuwa washikaji yani baada ya pale. Lakini kwa ubaya sasa, yule Amy akaanza kuwa karibu na yule teacher yule wa field ambaye ni tajiri, akawa karibu kinyama na yule mshikaji, kitu ambacho kilimfanya Elizabeth aanze kuona wivu vibaya mno. Sasa siku moja akiwa na yule rafiki yake yule mwalimu mwingine yule, akamwambia kwamba oya, kuna mashindano yanakuja hapa shuleni, wanataka kutuletea mashindano kwamba mwalimu yoyote atakayefanya darasa lake likawa bora zaidi ya madarasa yote atapewa dola 5,000 babu. Akasema hoi, mpunga si huu hapa sasa. Na akaamua sasa, kuanzia leo nitafundisha vibaya mno, hawa watoto lazima waelewe, watake wasitake. Siku iliyofuata akawa amewahi sana darasani. Wanafunzi wenyewe walishangaa, huyu jamaa amefikaje darasani mapema kiasi hiki, na sio kawaida yake. Na kila mmoja amemwekea kitabu mezani kwake, fungua vitabu na ubaoni kumejaa, ameandika notes. Lakini kwa kazi yote hiyo alikuwa anafanya na wanafunzi wake ilikuwa haitoshi yani, kwa sababu hayo mashindano yalikuwa ni siku chache zijazo tu. Katika kufikiria namna gani afanye, usiku mmoja akaamua kwenda kumseduce profesa mmoja hivi ambaye ndiye atakayekuwa anasimamia mashindano hayo. Anataka muonyeshe vitu nini, profesa aingie kwenye reli. Akamseduce mshikaji nini, na mshikaji akamchukua mpaka nyumbani kwake yani. Si unajua tena mapenzi yana run dunia. Na mshikaji alivyomchukua nyumbani kwake kikamlewesha bwanangu. Jamaa akalewa chakali chakali, kakaiba mitihani kwa sababu huyu mshikaji ndo alikuwa ametunza mitihani yote ya shule ile. Kakaiba mitihani, kakatoa kopi, kakapeleka kwa wanafunzi wake. Na baadaye sasa wanafunzi wake wakafaulu vibaya mno kwa sababu aliwapa majibu. Na hapo ndipo akawa yeye ndio mshindi wa yale mashindano. Akapewa mkwanja wake akiwa amefurahia kinyama ya. Sasa sijajua atafurahia kinyama na akiwa jela bado. Anyways, baadaye anaenda moja kwa moja kwenda kuweka appointment ya kutengeneza maziwa yake. Lakini sasa kabla hata hajaenda siku hiyo, anajua kwamba Amy pamoja na yule Scott, yani yule mwalimu wa field, wameshakuwa wapenzi na ni wanapendana mbaya. Oya, anapata hasira kishenzi. Lakini huyu mwamba bwana hakukata tamaa hata kidogo, akasema huyu jamaa mimi nitampata tu. Wiki iliyofuata ilikuwa ni trip ya shule ambapo wanafunzi walikuwa wanaenda sehemu kutembelea sijui nini na nini, si unajua tu yale mambo yetu yale ya zamani ya kwenda makumbusho ya taifa. Nadhani mnanielewa wanangu. Na walimu ambao walikuwa in charge na hicho kitu walikuwa ni Amy pamoja na Scott, ndio walitakiwa kwenda na hao watoto, kitu ambacho Elizabeth hakukitaka hata kidogo. Ikabidi afanye mpango. Akachukua apple akalipiga dawa mwanangu na kwenda kuliweka mezani kwenye darasa la Amy. Amy alivyoingia darasani kama kawaida akachukua tunda akalila. Baadaye Amy akatokwa na mapele kinyama usoni. Sasa mkuu wa shule akaogopa kwamba Amy atawaambukiza watoto. Ikabidi Elizabeth achukue nafasi yake. Oya mwanangu, huyu mwanamke alikuwa ni noma rafiki. Akamdanganya jamaa kinyama mpaka ule usiku jamaa akala mzigo rafiki yangu. Sasa Amy naye akaanza kumfanya mpango wa kuweza kumfukuzisha shule Elizabeth. Akaenda darasani kwake, si hayupo sasa, akaenda darasani kwake, akaanza kufungua drawer, lakini drawer zilikuwa zimefungwa zote, hawezi kufungua. Sasa akaamua kubadilisha mabenchi. Akachukua benchi lake akapeleka kwa Elizabeth na la Elizabeth akapeleka kwake. Alafu akamwita mfanyakazi pale aje avunje kwa sababu amepoteza funguo. Na alipofanikiwa kuvunja akakutana na ile mitihani ambayo Elizabeth aliiba. Akaichukua moja kwa moja na kupeleka kwa principal na kumwambia principal, huyu anatakiwa afukuzwe shule, aliiba hii mitihani. Lakini sasa mkuu wa shule akamwambia, ni kweli nimekubaliana na wewe, lakini siwezi kufanya chochote mpaka Carl yule profesa akubaliane na haya unayoyazungumza wewe kwamba Elizabeth aliiba mitihani. Oya, mtego mwingine huo. Lakini Amy kwa sababu aliamua kumuondoa shuleni huyu mwanamke, akasema naenda moja kwa moja kwa Carl. Akaenda na kuongea na Carl kwa muda mrefu kumwambia, oya, na kuomba uongee hili jambo. Carl naye ikabidi akubali, hakuna mkate mgumu mbele ya chai babu. Lakini sini narudi huku kwenye tour ya watoto na walimu wao. Na Elizabeth sasa akawa ana furaha kinyama ya. Na akawa anawasaidia sana watoto. Kuna mtoto mmoja ambaye watoto wengine wote walikuwa wanamcheka pale shuleni. Siku hiyo akaamua kumsurprise yani. Akavua bra yake akampa, akamwambia nenda kaonyeshe wenzako, aambie umenivua wewe. Kudadadeki, huyu atapelekwa jela huyu. Na yule dogo sasa wenzake wakamkubali kinoma, ah mwanangu umemvua teacher Eliza mwanangu. We ni noma blaza. Lakini hata yule teacher wa michezo naye akawa amekubali sana kwa yale mambo aliyoyafanya Elizabeth kule. Wale wawili wakaanza kuwa karibu na wakaanza kuongea maneno fulani vya kimahaba nini na nini. Lakini kabla hajafika mbali na mazungumzo yao, Amy akaingia pale na kijiji chake kudadadeki na kusema unakwenda jela, maisha yako kwishney. Na hapo ndipo Elizabeth akawa amegundua kuwa oya, wameshapata mitihani ile. Sasa anafanyeje? Akaanza kufikiria mpango. Akapiga simu chap kwa roommate wake na kumwambia oya, hebu fanya mpango huu. Na sini na kati namuonesha mwamba yuko kwenye pikipiki akiwa ameshika bahasha ambayo anaenda kumpa yule profesa. Profesa kufungua ile bahasha anaona mwanangu, kumbe alipigwa picha za uchi na Elizabeth rafiki yangu. Alikuwa na mipango huyu mwanamke, si mchezo. Anamwambia confess, waambie watu sio mitihani ambayo wanafunzi walifanya hiyo. Confess mbele za watu, otherwise hizi picha zitaenda kwenye mitandao na wewe utakuwa umekwisha. Wakiwa katikati ya majaji, profesa amewekwa katikati sasa. Amy amemblackmail na Elizabeth naye amemblackmail. Kila mtu anataka awe upande wake. Kudadadeki noma hiyo mwanangu. Lakini sasa profesa kuachia picha zake tena mwanangu, si kitu cha kawaida. Lakini sasa na muda huo naye Elizabeth akaamua kufanya kitu kingine kikubwa. Baada ya kugundua kwamba Amy amebadilisha mabenchi, amechukua benchi lake na la kwake la Amy liko darasani kwake yeye, akasema kuna walimu humu wanatumia madawa ya kulevya na mwalimu huyo ni Amy. Amy akasema hapana, mimi situmii madawa yoyote ya kulevya, kwa sababu Elizabeth alikuwa anajua kwamba chini kulikuwa kuna mitihani na juu kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Akaamua sasa kwenda na hiyo kitu moja kwa moja. Oya, baada ya ile issue mwanangu, ikabidi waite polisi waje waangalie, kwa sababu madawa sio kitu kidogo rafiki yangu. Polisi wakazunguka mabenchi yote kuangalia, lakini mwishowe benchi la Amy likakutwa na madawa mwanangu, na Amy akachukuliwa moja kwa moja jela, na hapo ikawa ndo mwisho wa ugomvi wao watu wawili. Lakini baadaye sasa Scott akamfuata Amy na kumwambia Amy, naomba nikuchukue nikutoe out, mimi nakukubali na ninakupenda kinyama. Lakini sasa Amy akasema hapana, mimi nina mtu mwingine ambaye ananijali sana na hana pesa, lakini nadhani ndiye mtu muhimu kwenye maisha yangu. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mwalimu wa michezo mwanangu, akaamua kumtunuku rafiki yangu. Mara wakaanza kuchumiana pale, wakanyonyaa na mate kama kilo 3 hivi. Lakini na huo ndo ulikuwa mwanzo wa Amy kuwa mwalimu mzuri. Akasema kuanzia sasa Na kwenda kuwa mwalimu mzuri na nitafundisha watoto wangu wanavyopaswa kufundishwa. Na mpango wa kuongeza maziwa ukawa umeishia pale pale. Lakini kudadadeki huyu haitakiwa kwenda jela. Oya mwanangu, ninakuomba sana usubscribe na kuangalia video zetu zingine. Usisahau kucomment. Chao.